Hapo kuna mafungu ya 500, hapo 300, kule hivi 200.
Tapata mfuko namba za 300 300, mwambie nyanya
Nyanya za shilingi ngapi?
Hapa mafungu ya 300 naomba matatu.
Haya, kamfuko haka hapa.
Baba, hamna mfuko mweusi?
Mweusi tumeishiwa mama, nisamehe.
Ila unanipa wewe.
Ah, chenchi yako hapa. Ah, chenchi yako mama. Haya. Mke wangu, kwa jinsi hali unavyoiona, biashara imekuwa ngumu sana. Toka jana tumeuza mafungu matatu tu, na sijui tutaendesha vipi maisha yetu mke wangu.
Hali hii ngumu sio kwetu peke yetu. Hali hii ni kwa watu pia. Lakini haitupasi kufa moyo, kwa sababu haya ndo maisha. Na sisi tunatakiwa kupambana. Tunafanya hivi ili kuendesha maisha yetu ya kila siku. Mume wangu.
Ah, sawa. Ngoja tuone. Huenda hali ikabadilika. Karibu.
Mke wangu, siku ya leo kwangu ilikuwa ngumu sana. Biashara ilikuwa haiendi kabisa. Sasa pale uliponiacha, basi viungo vyangu vyote nilisikia kuchoka
Mume wangu, ndo majukumu hayo. Ukisikia familia hivi ndio natakiwa upambane. Umechoka sana
sana. Hebu acha mambo yako bwana, umeanza.
Nikugusa nini? Nataka
Hebu acha mambo yako. Ndio utoto wako huwezi kuacha kabisa.
Wewe muone huyu mtoto.
Kwa sababu mambo yako unafanya kitoto.
Amna bwana. Ehe, afu nitaka kusahau. Leo wakati natoka sokoni huko nimekutana na kijana mmoja.
Mwambie mtoto hawezi kumpata wewe. Yule mtoto kwa ana maadili kishenzi. Ushazoea mtaani.
Hivi wewe unaongea nini? Sikia nikwambie mimi ndio player boy wa huu mtaa. Yoyote ninayemtaka nampata kwa chochote.
Nakwambia wewe mtoto ukimpata, mimi nahama hichi kijiwe. Nahama hichi kijiwe.
Labda nikwambie tu kwamba mimi sina mpango na Mary sasa hivi, sawa?
Ushazoea mia mia baba. Wewe mtoto geti kali, mtoto akishua yule. Ukimpata yule wala wewe unafungwa.
Hata sikia nikwambie, mimi sina mpango na Mary sasa hivi, sawa? Sina mpango na Mary kabisa. Umeona? Tausi. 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 Mambo?
Poa, habari yako?
Safi tu. Samani, na imani nitakuwa ni mgeni kabisa kwenye macho yako.
Ndio, ni kweli.
Mimi naitwa Karimu. Mara kwa mara huwa nakuona ukipita hapa. Lakini pia lengo langu halikuwa hilo. Aisha aliniambia unatafuta kazi. Sijui kuna ukweli ndani yake.
Sijui unaweza kunieleza ni kazi ipi hiyo?
Aha. Okay. Kuna rafiki yangu ana supermarket, alikuwa anatafuta binti wa kufanya naye kazi. Lakini kwa sasa naona kama una haraka sana. Ni vyema kama nikupatia namba yangu ya simu na pale utakapokuwa huru zaidi utanitafuta tuongee zaidi. Ya, ni kwa amani tu wala usihofu.
Basi sawa.
Sawa. Kama hutaki sema.
Hapana. Mimi nahisi ni vyema ufuatilie. Fuatilie kazi mke wangu, sawa?
Sawa. Ndio maana nakupenda mimi.
Nakupenda pia. Vipi, tulale au bado mwenzangu una usingizi?
Kwa kuwa umechoka, ngoja nikuache ulale.
Sio niache nilale, tulale.
Ah, sawa.
Wow.
Samahani karibu kwa kuchelewesha.
Usijali, ondoa shaka kabisa. Mambo vipi?
Poa. Lete mpango.
Kama tulivyokwisha zungumza hapo awali, ili iwe rahisi na isiyokuwa na usumbufu, kuna kiasi cha pesa ambacho tunataka tupeleke ili iweze kuanza kazi mapema.
Ni kiasi gani cha pesa kinachohitajika?
Tausi. Ni kiasi cha pesa kidogo tu, fedha taslimu kama shilingi 300,000. Na hiyo ni kwa sababu ni wewe. Kuna wengine wanapeleka zaidi ya hapo. Lakini usijali, kwa kuwa ni wewe, mimi nitakusaidia. Leo utapata nafasi ya kuongea na bosi. Ni lazima nipambane wewe uweze kupata kazi. Nilitaka kukata tamaa mara baada ya kuona umechelewa sana.
Nilikuwa na mpango kabisa kwa hiyo ingekuwa ni ngumu kuacha
Halo Karimu.
Hey bosi, habari?
Safi.
Yule binti ulikuwa ukimtafuta ni naye hapa.
Ndio, nipe simu niongee naye.
Sawa.
Binti, hujambo?
Sijambo, shikamoo.
Marahaba. Taarifa zako nimezipata binti.
Ndio.
Lakini utaratibu wote anao Karimu. Utakapokamilisha swala hilo, basi utakuja katika interview kazini.
Sawa.
Fanya hivyo.
Nitashukuru sana.
Haya, sawa.
Kata tu.
Sawa Karimu. Nitakufahamisha.
Sawa.
Acha mimi.
Vipi, mbona haraka haraka hivi?
Usijali. Na mambo tu haya.
Haya. Lakini vyema usizembee.
Kuhusu hilo ondoa shaka.
Sawa. Tausi, ni lazima nitakupata. Lazima uingie kwenye 18 zangu. Unavutia.
Halo. Samahani Karimu kwa usumbufu.
Samahani.
Nilikuwa na shida kuhusu ile pesa ulioniambia, siwezi nikaipata, na wala sina sehemu yoyote ile ya kuitoa, pa kuitoa.
Tausi, umeshindwa kabisa kuipata hiyo fedha?
Ndiyo, ndio maana nimekupigia.
Basi usijali. Kesho naomba tuonane. Nitajua jinsi gani nitakavyokusaidia. Ondoa shaka.
Nitashukuru sana.
Nakutegemea kwa hilo.
Usijali.
Lakini samahani kwa usumbufu.
Basi usijali. Kesho tuonane. Nitajua jinsi gani nitakavyokusaidia. Ondoa shaka.
Nahitaji msaada wako.
Usijali.
Nitashukuru sana. Lakini samahani kwa usumbufu.
Sawa, ondoa shaka.
Usiku mwema.
Na kwako pia.
Kaka samahani. Sasa hivi.
Safi, habari za kwako?
Safi tu. Za hapo.
Karibu. Njema. Karibu binti.
Asante. Nilikuwa namuulizia kaka mmoja hivi. Anaitwa Karimu.
Oh, karibu. Karimu alikuwepo. Chumba chake kile pale.
Anashukuru.
Haya.
Asante. Hodi. Hodi.
Karibu.
Asante.
Ah, wow, Tausi. Karibu sana.
Asante.
Karibu pita, pita.
Asante.
Mambo.
Safi, mzima.
Mzima. Karibu ukae. Kaa tu. Tausi, jisikie uko huru kabisa. Hapa ndo nyumbani kwangu.
Asante. Nashukuru nimefahamu, lakini nilitaka kupotea.
Vipi lakini pazuri?
Yeah, panapendeza.
Tausi, ulisema kuhusu fedha imeshindikana, lakini lengo langu mimi ni kuhakikisha na kusaidia unaweza kuingia kazini. Kwa hiyo ondoa shaka kabisa, hata usijali.
Nitashukuru sana, maana utakuwa umeniokoa.
Vipi lakini nyumbani kwangu pazuri eh?
Ndiyo, pazuri.
Tausi, unajua wewe ni mwanamke mzuri sana, na uzuri wako umeufanya moyo wangu utapitape mithili ya kuku mtetea. Na kuhusu 300,000 mimi nitaitoa. Kwa hiyo hata usijali kabisa, ili mradi tu wewe utambue siri ya moyo wangu. Nakupenda na nitafurahi kama nitapata kibali hicho. Nakupenda Tausi.
Karibu. Naomba niondoke.
Tausi. Tausi. Tausi.
Vipi kuhusu mrejesho wa kazi? Maana toka umesema hujaniambia chochote na sijui umeishia wapi.
Maendeleo ni mazuri, maana mpaka sasa nimeshazungumza na bosi mwenye kazi na amelipokea vizuri hili. Muda si mrefu tutakwenda kubadilisha maisha yetu.
Na imani maisha yetu yatabadilika. Maana sio kwa mshahara 600,000.
Haya, Mungu akutangulie.
Ah, tutangulie sote.
Karibu.
Lazima kujipanga bwana. Nataka nisijue.
Bana.
Aha, mtu mweusi.
Kwaje?
Safi, naona ndo nalipua kaka.
Naenda kula bwana, njaa.
Unakonda tu ndugu yangu kama mfupa wa mbwa kaka. Baba Abisai.
Baba, Umeona baba Mayunga kondeana tu baba.
Mayunga umeona? Ashakupa pesa yako ya nyama robo.
Baba yangu anilipe wapi baba? Sasa hivi kabadilisha na njia. Mayunga.
Hela yako nitakulipa bwana.
Mpaka tuanze kugombana.
Nitakulipa hela yako.
Ulipokondeana unataka kupiga na kuonea huruma.
Nakulipa bwana.
Ah, umeama na njia bwana.
Sasa bana.
Eh baba. Hamna shida kaka, ulete pesa yako.
Nalipa tu hiyo hela.
Ah kaka. Ah bwana.
Leo nilikuwa nasikia njaa sana.
Nilikuona tu. Mara umekaa nikasema huyu tayari shamkamata.
Na kwa mboga ulionipikia leo, umenikamata.
Niliona. Nikiweka nyanya nyingi lazima utapenda. Nitakusahau. Jana nilipigiwa simu. Nikaambiwa kuwa bibi anaumwa. Nahitajika leo niende nikamwone Malolo.
Leo hii? Na uliambiwa anaumwa nini?
Kiukweli sijaambiwa nini kinachomsumbua. Lakini nilikuwa naomba kiasi cha pesa kama shilingi 30,000 ili niweze kwenda kumuona.
30,000? Sasa nitaitoa wapi sasa hivi mke wangu? Na kwa jinsi hali ndivyo unavyoiona, sokoni biashara haiendi kabisa.
Sasa nataka mimi nifanyeje? Kwa hiyo nisiende kumuona bibi yangu? Na hali umeambiwa mtu anaumwa.
Sikuwa na maana uchukie mke wangu. Basi sawa, nitakupatia shilingi 10,000. Kisha nyingine nitakutumia utakapokuwa huko. Vipi, utarudi au nalala huko?
Hapana, siwezi kulala huko, mtaani tu.
Haya, nitamsalimia bibi, mke wangu mkubwa.
Sijali.
Maana huyo ndio mke wangu. Nitakapokwenda nitamuuliza.
Ah, usijali, nitamwambia.
Kiukweli nimefurahishwa sana na tendo lako la ndoa. Kiukweli sintosahau burudani hii mpaka nakufa.
Hata mimi pia kiukweli nimefurahi. Na mchezo na uwezo.
Sawa. Lakini leo utapata fursa ya kuzungumza na boss kwa mara nyingine tena.
Wow.
Nipatie simu yangu. Yes kaka.
Za siku ndugu yangu.
Salama, si kwa ukimya huo. Yule binti anahitaji kuzungumza na wewe tena.
Mpe.
Halo.
Binti ujambo?
Jambo, shikamoo.
Marhaba, za siku.
Nzuri.
Binti, nimetoka kidogo, nipo nje ya mji.
Oh.
Kwa hiyo nikirudi nitakutafuta. Usinitafute paka mimi nitakapokutafuta. Umesikia?
Ah, sawa.
Usio na shaka, kazi umepata.
Sawa.
Haya.
Vipi, umefurahi? Umefurahi? Umefurahi sana. Nimependa. Leo tutapiga short calls. Yaani tutapiga sasa hivi jioni jioni saa 1 tunapiga, saa 2 2 tunapiga, na imani utaburudika. Kwa sababu ukianza kazi sintokuona tena. Au unasemaje?
Sawa.
Tausi, ulikuwa wapi usiku huu?
Jamani. Yaani unauliza niko wapi? Lakini si nilikwambia kwamba leo nitakwenda kwa bibi.
Lakini yalikuwa makubaliano yetu haya.
Sawa.
Umeniambia kuwa utarudi tena mapema tu sasa mpaka sasa hivi. Unajua sasa nani ndio unarudi sasa hivi?
Lakini si nimerudi, si nimerudi.
Tausi. Tausi. Tausi.
Lakini nini ngombe wangu? Niache nilale, mimi nimechoka. Ah.
Hivi mimi nakukosea nini mke wangu? Unachelewa kurudi na kuuliza, hutaki kuzungumza na mimi. Unafikiri mimi nafikiriaje sasa? Unafikiri mimi nafikiriaje? Eh? Karimu.
Hisia zangu zinanionyesha kuwa nadhulumiwa haki yangu. Labda pengine ni kwa sababu ya ufukara wa maisha yangu. Mara kwa mara mama yangu amekuwa akiniambia binadamu wengine ndio wafanya binadamu wenzao waonekane wabaya. Tausi, maamuzi haya ninayochukua yatautesa moyo wangu, lakini nina imani baada ya muda nitazoea maumivu haya.
Mume wangu. Toka mwanzo wa mazungumzo sijakuelewa, maana unazungumza mpaka machozi yanakutoka, nashindwa kuelewa. Niambie ni nini kimekusibu?
Utakapomaliza kuosha vyombo, kusanya nguo zako uende nyumbani.
Eh? Mbona nashindwa kukuelewa?
Hii ni kwa sababu nahisi hapo mbeleni atakuja kuendelea kuishi kama mke na mume. Mwanzo ulianza kwa kusema unatafuta kazi, lakini cha kushangaza kazi ndio imekutafuta. Ama kweli nimeamini kazi pekee isiyohitaji elimu wala mtaji ni kuuza mwili.
Kuuza mwili? Sikuelewi.
Unamjua Karimu?
Karimu? Kwani ndio nani? Mume wangu, unadiriki kutokwa na machozi na kunivua nguo mbele za watu? Yaani unanionea wivu hadi mimi na katinisha hapo nyuma. Siwezi kutoka nje ya ndoa yangu hata siku moja.
Hii picha ni ya nani? Na hiyo namba ni ya nani? Na hizo SMS alitumiwa nani? Toka mwanzo nilijua yote ulikuwa ukiyafanya. Tena wakati mwingine ulisingizia kwa bibi anaumwa na ukaondoka kwenda kumbe na kwenda kwa wanaume. Na ukarudi saa 8 za usiku. Unafikiri mimi sikujua umetoka wapi? Kama mwanamke mbaya sana wewe. Naomba tu uondoke. Nenda tu mama. Nenda. Nenda tu, siwezi kuendelea kuishi na wewe. Nenda Tausi, nenda, niache, wewe niache, nenda tu. Nenda. Mimi siko tayari kuendelea kuishi na wewe, niache tu na maisha yangu, nenda tu.
Ungenisikiliza kwanza mume wangu. Yote haya niliyafanya kwa ajili ya maisha yetu. Niliamua kufanya hivi nikijua ipo siku maisha yetu yatanyanyuka. Haikuwa dhamira yangu mimi nikusaliti wewe.
Usiende, nenda, nenda tu, nenda tu mama. Nenda. Hivi si uondoke mpaka unataka mpaka nitumie nguvu au unataka niziruhusu hasira zangu nikufanye kitu kibaya. Naomba uondoke. Sitaki kuendelea kuishi na wewe, naomba tu uondoke uniache. Naomba uondoke. Naomba uondoke sasa, nenda. Naomba uende. Mbona unataka kunisikia? Kwani nimezaliwa hapa nini?
Akili zangu.